Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Elias Kuzaga amesema jeshi la polisi mkoani Mbeya lilimkamata mtuhumiwa huyo na kumfikisha katika mahakama ya wilaya ya Kyela ambako Januari 26 mwaka huu alihukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya ushahidi wa tukio hilo kujitosheleza mahakamani.
Kwa kutokana na kitendo hicho cha kumbaka huyu mtoto wa miaka 5 na ushahidi uliokusanywa na kupelekwa mahakamani na mashahidi kutoa ushahidi, mtuhumiwa huyu mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025 mbele ya Mheshimiwa Hakimu Paul Barnabas na mwendesha mashtaka wa Jeshi la Polisi mkaguzi msaidizi Paul Bihemo Dawa Mayengera aliweza kusoma hukumu hiyo baada ya ushahidi kukamilika na huyu mtuhumiwa kupatikana na kifungo hicho cha kwenda jela maisha.
Aidha, Kamanda Benjamin Kuzaga akaeleza namna ambavyo kijana huyo alifanikiwa kufanya tukio hilo la ukatili, huku akitoa rai kwa wazazi kuchukua tahadhari dhidi ya vijana wasiokuwa ndugu kujenga mazoea ya karibu na watoto wao.
Kutokana na mazoea yaliyojengeka kwa watoto hao kwamba watoto hao walikuwa wanamfahamu, kwa hiyo naye akajenga mazoea ya kwenda pale, mwisho wa siku akatenda makosa haya. Tumeona kwamba ipo haja sasa ya kuongeza elimu kwa wazazi, wasiwaachie sana watoto kukaa karibu na watu ambao si ndugu na wala si watu wa karibu sana na familia, kwa sababu wanachukulia nafasi hiyo na matokeo yake wanatenda kosa hili, kama hivi ambavyo huyu mtoto aliweza kufanyiwa ukatili kama huu.
Katika hatua nyingine, Kamanda Benjamin Kuzaga amesema jeshi hilo limewakamata watu wanne wakiwa na meno ya tembo huko wilayani Mbarali wakitafuta mteja wa kumuuzia.
Kwa Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kwa kushirikiana na askari wenzetu wa Jeshi la Uhifadhi la Wanyamapori, yani TANAPA, na washikilia watuhumiwa wanne kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali meno ya tembo. Watuhumiwa walikuwa walikamatwa wakiwa na jino moja zima na vipande viwili vya meno ya tembo katika mfuko waliokuwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi, wakiwa wanasafirisha kutoka nyumbani kwao, yani kwa huyu mtuhumiwa mmoja anayeitwa Dadram Aladadi, wakitafuta mteja.
Mbali na matukio hayo, Kamanda Benjamin Kuzaga amesema katika kipindi cha mwezi Januari pekee, jumla ya watu 979 walikamatwa wakihusishwa na matukio mbalimbali ya uhalifu na kufikishwa mahakamani, ambapo kesi 186 zimehukumiwa kwa mafanikio na nyingine 673 bado zipo mahakamani katika hatua mbalimbali. Nikiripoti kutoka katika ofisi ya kamanda wa polisi hapa mkoani Mbeya, naitwa Emmanuel Lengwa, ITV.